Furahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul mursalin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu mtazamaji. Ikiwa tumekutana tena kwenye kipindi chetu ambacho kimebeba anwani ndio maana nikampenda. Ndio maana nikampenda ni kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu, na tunazungumzia vitu ambavyo vilifanya akapendwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ahabbahu al-a'da wal asdiqa, alipendwa na maadui na alipendwa na marafiki, alipendwa na wambali na alipendwa na wakaribu. Kiumbe alipendwa na wale waliomuona na wale alipendwa na wale ambao hawajamuona. Leo itakuwa ni mwendelezo wa sehemu ambayo tulisimama kuhusu huruma ya kiumbe huyo. Mara nyingi sana kiumbe akiwa na huruma huwa anapendwa sana, ambao fulani ana imani, fulani ana huruma sana, nenda kwake. Huruma ni sababu ya mtu kupendwa. Na lengo ya kipindi hichi hasa ni kukutajia baadhi sajaya wa baadhi shamali Nabii sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya sifa za mtume wa Mwenyezi Mungu alizokuwa nazo ili uweze kuzitengeneza katika maisha yako. Japo hautaweza kufika huko, lakini utatengeneza mapenzi kwa Allah, utatengeneza mapenzi kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya huruma ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupeleka wewe Muhammad isipokuwa ni huruma kwa viumbe wote. Huruma ya mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam tulizungumzia katika baadhi ya mawaqif na baadhi ya matukio ya kuzungumzia kuhusu wanyama, lakini kuzungumzia mtume wa Mwenyezi Mungu namna gani huruma yake aliyokuwa nayo kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo napenda kuzungumzia tukio ambalo lilimliza sana mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Tukio mpaka naambia yule sahabi asema hivi, anasema Imam Qurtubi rahmatullah alayhi katika ile tukio, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka alimwambia yule bwana aliyofanya ile tukio, sema hivi, lau kana laula alislam lakana baini wa bainaka sha'n, lau kama sio Uislamu ingekuwa baina ya mimi na wewe tuna habari nzito sana. Kuna bwana mmoja alikuwa kaa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu akionekana na huzuni sana, mpaka siku hiyo ambaye wewe fulani una kitu gani? Mbona watu wakicheka huonyeshi furaha, watu wakiwa na furaha wewe huonyeshi, yaani unaonyesha kila siku zote unaonekana una huzuni. Akamwambia mtume Mwenyezi Mungu, na jambo kubwa nimefanya. Jambo gani? Akamwambia mimi mke wangu alifungua mtoto wa kike katika zama za jahilia. Alipojifungua huyu mtoto, mke wangu akanibembeleza sana kwamba nimwache. Nikawa mimi nimemwacha, lakini bado moyo wangu haujaridhika. Siku zinaenda mtoto anakuwa, siku zinaenda mtoto anakuwa, mpaka kuna siku nimepanga nikamuue. Nikamwambia mke wangu, namuomba huyu mtoto nimchukue naye nikatembee naye kwenye familia iko nje ya mji. Akamwambia mume wangu, nakupa kini amana. Basi asema nikamchukua mpaka tumefika kwenye kisima, nikaangalia kile kisima, kile kina chake nikaona cha mfaa kumuingiza. Basi nilipomuita akaanza kuwa na hofu. Nikamchukua, alipokuja nikaanza kumsukuma kwenye kisima, lakini binti ashakuwa mkubwa, tukaanza kuminyana. Tuliminyana kwa muda mrefu mpaka nilipomshinda nguvu, alipochoka akajiachia, basi akaanguka kisimani. Alipofika chini, alipogonga akasema maneno mazito, asema qataltani ya abi, baba ushaniua, nishakufa baba. Baba, amana uliopewa umefanyia khiana, baba ushaniua. Huyu sahabi anaeleza mazungumzo haya, Mtume Mwenyezi Mungu analia sallallahu alaihi wasallam. Sahabi anakamilisha kisa, moyo ulivyokuwa mgumu, asema sikuondoka mpaka nikafanya uhakika kwamba tayari ameshakufa, na nilijua kwamba ameshakufa, Chukua jiwe kubwa nikalitumbukiza, angalau limpiga, kipiga ukelele najua bado yuko hai, lakini nikasikia kimya, ndio nikaondoka. Ili jambo la niuma sana, ninakosa furaha. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema masahabi waliokuwepo pale, akielezea kisa hichi Imamu Qurtubi rahmatullahi alayhi anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu haijaonekana siku alilia kama siku hiyo, alilia sana. Akalia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, thumma qala laula alislam, laula alislam lakana baini wa bainaka sha'n, lau kama sio Uislamu kwamba unamfutia mtu makosa yaliyopita, kwa ile tukio lako nisingekusamehe wewe. Wewe si kiumbe kusamehewa. Una moyo gani wa kumchukua binti kwenda kumtupa kwenye kisima bila ya sababu, na huku mpaka wakisha kwamba amekufa uchukue jiwe zito ulitupe? Laula alislam lakana baini wa bainaka sha'n, lau kama sio Uislamu mimi na wewe tungekuwa na habari nzito sana. Lakini Uislamu yajubu makana kabla, lakini Uislamu unafuta makosa mtu aliyopita. Qalbu rahim, moyo uliathirika wa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Ndugu yangu mtazamaji, nazungumzia qalbu rahim, moyo ambao pamoja na cheo chote ilichokuwa na cheo kikubwa, lakini ulikuwa ni moyo wenye huruma. Kuna baadhi ya viumbe mtu akipewa cheo kikubwa unakuta anakuwa katili, anakuwa hajali, anakuwa na kibri, lakini sio moyo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Cheo kikubwa kuliko vyeo vyote alichopewa na Allah, lakini moyo wake ulikuwa moyo ambao ulikuwa na huruma kama vile moyo wa mtoto mdogo alayhi salatu wasalam. Katika baadhi ya mawaqifi ambayo yalimfanya Mtume wa Mwenyezi Mungu anamwaga machozi, analia, anasema Aisha radhiallahu ta'ala anha, nikimwona Mtume wa Mwenyezi Mungu akimnyanyua nyanyua Ibrahimu, akimchezesha huku akimwimbia, akimwambia baadhi ya maneno, akiwa na furaha sana. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam asema haukupita muda mrefu, namkuta Mtume wa Mwenyezi Mungu kampakata Ibrahimu, wa huwa yajudu binafsi, na Ibrahimu anafariki, anakufa kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu dhu qalbi rahim, mwenye moyo wenye huruma, macho yakamwaga machozi, kisha akasema innal aina la tadma'u wa innal qalba la yahzanu. Moyo, macho yanamwaga machozi na moyo unahuzunika, lakini sitosema ila jambo linalomfurahisha Mola wangu. Lakini mwanangu kuniondokea umenitia simanzi sana. Sallallahu alayhi wasallam. Wa inna bifiraqika ya Ibrahim, Ibrahim, kwa kuniondokea mapajani mwangu mwanangu umenitia simanzi sana, lakini sitosema ila jambo la kumfurahisha Mola wangu. Allahu akbar. Dhu qalbi rahim. Walidhalika uhibbu, na ndio tukampenda, twampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na cheo chake kikubwa alichokuwa nacho, lakini alikuwa na moyo wa huruma kupitiliza. Hakuna kiumbe ambaye alikuwa na huruma kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, yanatokea baadhi ya matukio, Mtume wa Mwenyezi Mungu anatangulia mpaka ilikuwa akiingia kuswalisha watu, ilikuwa humwaga machozi analia, dhu qalbi raqiq alayhi salatu wassalam. Na ndiyo ilikuwa anayejitoa kwa ajili ya watu, na ndiyo ilikuwa anayefanya mengi kwa ajili ya watu sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile katika baadhi ya matukio yanayoonyesha kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu kana dhu qalbi rahim, alikuwa ni mwenye moyo wa huruma sana na viumbe wake. Ni tukio ambalo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa analia mpaka Mwenyezi Mungu akamwonea huruma, akamwambia Jibril, nenda ukamuulize Muhammad alizwa na nini, na Allah anajua. Idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad mwambie kitu gani kinamliza, wakati Allah mwenyewe anajua. Jibril anakuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ambia ya Muhammad, Mola wako amenituma, yuqri'uka salam, anakuuliza malladhi yubkika, walizwa na nini ya Muhammad? Ambia kinachoniliza mimi ni umati wangu, ummati, ummati, umati wangu, umati wangu, nina hofu nao na adhabu ya moto wa Jahannam.
Jibril anakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambia Muhammad kinachomliza ni watu wake, alizwa na umati wake. Jibril anapewa majibu na Allah, mwambie Muhammad tutampa mpaka aridhike. Ndio inasema hii aya, arja li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya inawapa matarajio makubwa umma wa Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mola atakupa mpaka uridhike. Alam yajidika yatiman faawa, Mola wako hajakuta mayatima akakulea wewe. Wawajadaka dhalan fahada, alikuta umepotea akakuongoza. Wawajadaka ailan faaghna, alikuta maskini akakutajirisha. Haya yote Mwenyezi Mungu alikufanyia, basi Allah atakufanyia mengine makubwa zaidi ya hayo. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Qalbur rahim, walidhalika uhibbu, na ndio maana nikampenda, na ndio maana nikampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhi almushahid, ukhti almushahida, kama kuna kiumbe anapendwa kwa sababu ya huruma, basi namba moja ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndiye alifikia malaika wa Mwenyezi Mungu wakaingia kwenye mastaajabu walipokuja wakimwambia, ya Muhammad, Mola wako amesikia maombi yako na ameona watu wako walivyokufanya baada ya mtume kupigwa mawe. Kwa hiyo tumetumwa na Mwenyezi Mungu, inshita an utbika alaihimul akhshabain, ukitaka niwafinike na milima miwili nitafanya hivyo, niwasagesage. Qala sallallahu alaihi wasallam, la la arju an yukhrija Allahu min aslabi man ya'budu Allah, nataraji Allah atatoa katika mifupa yao viumbe ambao watamwabudu Allah. Usiwaue, la tuadhibuhum, usiwaue. Nataraji kwamba Allah atatoa watu watakuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tazungumzia Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dhu qalbi rahim, mwenye moyo wa upole, mwenye moyo wa huruma, mwenye moyo wa kusamehe, na ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu akapendwa alayhi salatu wasalam. Wakati ni ukuta tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini kumalizika hichi ndiyo sababu ya kuandalia kipindi kingine kizuri kuliko kilichopita. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi